Ajuza mwenye umri wa miaka 94 kutoka kijiji cha Bunyiha, Iregi katika kaunti ya Kakamega amefungua ukurasa mpya wa maisha yake. Hii ni baada ya kuachiliwa huru kutoka gereza la wanawake la Kakamega. Ajuza huyo alikuwa akihudumu kifungo cha mwaka mmoja. Afueni hii inajiri baada ya mashirika yasiyokuwa kiserikali kuingilia kati na kumlipia faini ya shilingi 23,000 aliyokuwa ameshindwa kulipa. Victor Ngaruya na simulizi zaidi.
Ni katika lango la gereza la wanawake Kakamega ambapo machozi na tabasamu vinakutana. Sabina Isuza mwenye umri wa miaka 94 aliyehukumiwa kifungo cha mwaka mmoja kwa kosa la uharibifu wa mali. Priska Achela waliyekamatwa pamoja kwa tuhuma ya uharibifu wa mali alieleza jinsi walijipata katika hali hiyo.
Wenye walipatikana kwa boma ni mimi na Sabina, na ndio tukashikwa. Nikakuja nikafungwa kifungo cha mwaka mmoja tukiwa na Sabina, na mimi nikatoka na fine.
Changamoto haikuwa kifungo bali faini ya shilingi 23,000, pesa ambazo Sabina hakuwa nazo. Ilimbidi ahudumu kifungo chake huko gerezani, hali yake ya afya ikizorota siku baada ya siku, lakini sasa ameachiliwa huru, shukrani zikielekezwa kwa mashirika yasiyo ya kiserikali yaliyoguswa na hadithi yake.
Kulikuwa na fine ambayo ilitakana alipe. The other day tulilipa 23,000 ndio ikafanya mama akawa paid out.
This is part of what we do as our giving back to the society, because Kisumu office covers 4 counties, and that is Kisumu, Siaya, Kakamega, and Vihiga. So this happens in one of our counties.
Lakini changamoto hazijaisha. Wengi wanaoachiliwa kutoka magereza, haswa wanawake, hukataliwa na jamii.
There is stigma from the society whereby mtu ambaye alifanya makosa akiwa kule nje, they still count that person as a sinner. Kwa hivyo mara nyingi anapokuja huku na kuachiliwa, wangali wanamuona ni yule mwizi, wangali wanaona ni yule mbaya.
Kwa sababu ya umri wake kupunguza uwezo wa kufikiria ipasavyo, Sabina hajui kwa hakika iwapo ameachiliwa huru au la. Akisimama nje ya lango la gereza, anaimba wimbo wa shukrani. Victor Ngaruya, NTV.